Fresh Wednesday kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, I go by the name Rama, back again tena kwa ajili ya kukupa stories mob ambazo zimetrend sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii and stuff. Kikubwa tu huwe umesubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu hapo yenye neno subscribe, lakini pia umesogea pembeni umegusa alama ya kengele na kuweka notification on, na hiyo itakuwezesha kupata notification ya story tu mara inapopanda kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago. Ikiwa uhamasishaji bado unaendelea kuhusiana na janga hatari kabisa la corona, lakini pia kauli mbiu ya stay home, stay safe bado inaendelea kuzingatiwa na kufanyiwa kazi zaidi. Sasa MTV Base Africa wamekuja na kitu kinaitwa Africa Day Benefit Concert, na hii inakuwa inahusisha wasanii na watu mbalimbali, lakini wasanii wanakuwa wanafanya shows wakiwa sehemu yoyote, kwa maana pengine yuko nyumbani kule, lakini point kubwa ikiwa ni kuwa nyumbani. Yes, unakuwa mazingira fulani hivi ambayo umejiprotect na hakuna mikusanyiko ya watu na vitu nyingine kama hizi hapo, kutokana na janga zima la corona. Sasa hii issue imeonekana inakuwa kubwa sana na wasanii mbalimbali wameweza kufanya shows wakiwa sehemu zao. Tumeona Nandy, tumeona Diamond Platnumz, tumeona na wengine wengi. Lakini show ambayo amefanya Diamond Platnumz nyumbani kwake imeonekana ni show kubwa sana, na imeonekana watu mbalimbali wamevutiwa na kile ambacho amekifanya msanii Diamond Platnumz. Na miongoni mwa watu ambao wamevutiwa na kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz ni pamoja na mtangazaji kutoka Clouds Media katika kipindi cha XXL anaitwa B Dozen. Kupitia kwenye kipindi chao cha XXL alisikika akizungumza kauli hii hapa.
Tumheshimu. Unajua wasanii walioperform wa Tanzania ni wawili tu na Nandy ni mmoja wapo. So kupata platform ni respect.
Hey, leo kama unanisimamisha kazi, wewe nisimamisha ile shout out to Almasi man.
Sisi bado tunasebenza hapa.
Ameua sana.
Ameua, lakini.
Ameua.
Tunasebenza.
Ah, okay, Nandy.
Lakini pia kama unakumbuka vizuri, kuna kauli mbili ambazo alishawahi kuzizungumza Diamond Platnumz haziwezi kusahaulika kabisa, na hizo kauli ni hizi hapa.
Ila tukutane kwenye kazi yangu pale kwenye stage. Yaani wewe leta wasanii wote unajua wewe. Msanii ninayemwogopa Beyonce, labda Michael Jackson akifufuka. Ila nao nikutana kwenye stage nakalisha.
Wengine wote unawaosha. Nyimbo ambazo umeziimba ni ngapi?
I have more than 50 hits ambazo zipo current yani. So mimi napenda kurekodi sana, kama nilivyosema maisha yangu ni muziki. Nisingekuwa muziki leo nisingejua na hata nayo ya kiongozi. Ushaelewa? Mungu kanijalia kupitia muziki, so na uheshimu muziki wangu. Najitahidi sana kuingia studio na rekodi sana nyimbo. Najitahidi kwenda na wakati muziki unavyobadilika na mimi nabadilika. Ndio maana ukiangalia nyimbo kama Mwanza na Mbagala ni vitu viwili tofauti. Hata mimi utanitaja tu kama maji, iza utaninywa, utanioga, utanifanya, ndio hivyo unavyofanya. Sio kwa makini. Utazungumzia ex zangu, utazungumzia wapenzi wangu, yani utajua tu mwenyewe tu, lakini mimi wewe huwezi kulala bila kunitaja.
Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana. Enjoy.